Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Comrade Kevin Chale, ametoa wito wa kuharakisha uboreshwaji wa miundombinu inayoelekea katika vivutio mbalimbali vya utalii katika mkoa wa Ruvuma ili viweze kufikika kiurahisi na kuvutia watalii wengi kuvitembelea. Comrade Chale ameyasema hayo katika siku ya pili ya ziara ya kitalii ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ya kutangaza vivutio vya utalii vya mkoa wa Ruvuma ya Twenzetu Nyasa alipopanda mlima Mbamba, ghorofa la Mungu, katika mji wa Mbambabay, ambapo amesema kuwa kuboreshwa kwa miundombinu ya barabara katika mlima huo inayokadiriwa kuwa na zaidi ya kilomita 2 itafanya upandaji kuwa rahisi, huku akitoa wito kwa wawekezaji kuwekeza katika wilaya ya Nyasa.
Nitoe wito kwa taasisi ya TARURA ambao ndio wanashughulika na hizi barabara za vijijini na mitaa ili waweze kulishughulikia barabara hii kwa kuweza iwe rafiki kuweza kufikika huku juu. Leo tumepanda, japo tumepanda kwa ugumu, lakini naamini watu wengi wanashindwa kufika kutokana na mazingira pia. Lakini kwa maelezo ya mwenyekiti wa wilaya kwamba walivyokuja na mheshimiwa mbunge Stella Manyanya alitoa maelekezo kwa TARURA na nimeambiwa hapa walishafika kuisurvey na wameahidi kutengeneza kwa kuweka zile ngazi ili watu waweze kuja huku mara kwa mara na kutalii, kwa sababu nao pia waweze kupata historia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuyashike yale ambayo tumepewa hapa ili tuendeni tukafanye nini, tukayaseme huko na kuwasimulia watu katika hii tour, ili watu wajue sio kwamba huku tulikuja tu kustarehe, lakini pia tulikuja kutangaza vivutio na fursa ambazo zinapatikana wilaya ya Nyasa. Lakini pia nikuombe mwenyekiti, leo tumekuja sisi tumefanya hili jambo, niombe wewe kupitia uongozi wako, kila mnapopata wasaa mwe mnachukua vijana mnawaleta huku, wanajifunza, wanajua historia ya nchi yao, wanajua mababu zetu wa jinsi walivyopambana kuipigania nchi yetu kuweza kupata uhuru.
Clavian Matembo ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyasa. Anasema pamoja na kutembelea ghorofa la Mungu, watalii watakaofika Nyasa watajionea visiwa vyenye uzuri wa kipekee.
Visiwa viwili. Tuna kisiwa cha Rundo ambacho ni kile hapa kinaonekana, lakini pia tuna kisiwa cha Mbambabay ambacho kiko huku nyuma. Kaya ya nyuma walikuwa wanaishi wagonjwa ukoma, yaani ni wale watu ambao walikuwa wanatengwa na watu wengine. Kwa hiyo ukibanika yule mgonjwa ukoma unatolewa huku unapelekwa kule. Na pale ulikuwa ukienda sasa hivi pana makaburi ya wale wagonjwa ukoma ambao walikuwa wamefariki, wamezikwa pale. Lakini sasa hivi kile kisiwa kinamilikiwa na TAWA. TAWA wameweka wanyama pale. Pale kuna swara, kuna pundamilia, lakini kisiwa cha Mbambabay nacho kinamilikiwa nao TAWA na wenyewe, lakini hawajaweka wanyama pale. Isipokuwa kuna mwananchi tu wa kawaida, yeye pale ameenda kuweka mbuzi. Alianza na mbuzi 9, alichukua mbuzi 9, akapeleka kwenye boti na kuwapeleka pale. Alipofika pale aliwacha wale mbuzi, akufunga kama wale mbuzi waliachiwa pale. Lakini sasa ukienda pale pana mbuzi zaidi ya 300 wako pale. Lakini kama utakuwa umetoka nyumbani kwako kwa lengo la kwenda kuiba mbuzi pale, ukifika pale mbuzi umuoni. Yaani ukifika pale mbuzi pale umuoni. Lakini kama umeenda na lengo la kuona mbuzi pale, utaona wale wako wengi.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya vijana waliojitokeza katika tour ya Twenzetu Nyasa wanasema wamejifunza mengi katika safari hiyo.
Naitwa Velimunde Saulo Mungu, ni katibu wa hamasa na chipukizi mkoa wa Ruvuma. Ni waase vijana wawe wapenzi zaidi wa vivutio vya ndani, hasa ndani ya mkoa wetu na Tanzania kiujumla, kwa sababu Nyasa kuna vivutio ambavyo vimeleta staajabu mbele zetu na kwenye macho yetu. Sikutegemea kama nitakuja kuona mlima ambao una ngazi tatu, ngazi ya kwanza, ngazi ya pili na ngazi ya tatu.
Naitwa Osmonda Beda Ndunguru, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya safari yetu. Sisi kama vijana wa UVCCM mkoa wa Ruvuma, baada ya kutoka katika milima mapangoni kule, tukasema tupite katika hiyo hoteli ya kitalii iliyojengwa hapa Nyasa. Ni hoteli yenye mandhari nzuri sana, ni hoteli nzuri kwa ajili ya uwekezaji, ni hoteli kubwa na ni nzuri kwa watalii. Hivyo sisi kama vijana katika zoezi letu la kupita kutalii, tukaona tupite katika hiyo hoteli tuangalie jinsi ilivyo. Tunamshukuru mwekezaji, amejitahidi sana, hoteli ni nzuri sana. Yaani ameweka kitu kimoja ambacho kinazidi kuongeza na kufanya utalii wetu ukadumu katika mkoa wetu wa Ruvuma, hasa wilaya yetu ya Nyasa.
Mariam Gusbert Kapinga, natokea wilaya ya Mbinga, ni mjumbe baraza la vijana mkoa wa Ruvuma. Mara yangu ya kwanza kufika huku Mbambabay.
Na pia nimenufaika na vitu vingi ambavyo nimeviona huku. Kwa mfano, nimekuja huku kwenye mlima huu wa Mbambabay, nimejifunza vitu vingi kupitia huu mlima.
Naitwa Ntiboneka Kaseka, kwa jina la maarufu naitwa HOD. Ni kijana wa UVCCM mkoa wa Ruvuma. Napenda kuwataarifu wananchi wote wa Tunduru, Mbinga, Nyasa na Mtumbo kwamba ukiweza kufika Nyasa kuna vivutio vingi sana, na kutokea Songea mjini mpaka kufika Nyasa njia ni nzuri. Wa Nyasa ni wachangamfu sana na wakarimu. Tulivyoweza kufika Nyasa, tuliweza kutembelea kwenye bichi. Kwenye kule bichi kuna mazingira safi kabisa. Ukija na familia na ndugu na majamaa, mnaweza mkafika mkaenjoy na mkafurahi. Pia tumeweza kutembelea kwenye vivutio vya mlima Mbamba. Kwenye mlima Mbamba kuna majiwe makubwa sana ambayo ukifika, nadhani kwa baadhi kwa kuzaliwa ndio tumeweza kuyaona mawe makubwa kama hicho. Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekipenda sana katika mlima Mbamba. Ukifika ule mlima kuna sehemu ipo ambayo ukikaa pale kuna baridi nzuri sana, hata kama ukiwa na jasho ndani chache una mwili wako unarudi katika hali nzuri sana.
Kwenye hili pango ambao mnaliona hapa, walikuwa wanakaa baadhi ya watu kutokana na vita mbalimbali ambazo zilitokea, walikuwa wanapambania nchi yao ambao ndio nchi ambayo uhuru tunao. Kwa hiyo kama vijana tunavyoona tunakaa leo vizuri, tunakula kwa amani, tunaishi kwa amani, tujue kabisa kuna watu walipambana sana na ndio maana sisi tupo leo tuna amani. Lakini pia nitoe tujifunze kitu kupitia hili. Kwa sasa tuseme Tanzania tuna amani, lakini sisi kama vijana kila mtu hii itugee chachu ya kujua kuwa wajibu wetu ni kuwa wazalendo.
Kwa majina naitwa Carlos Kifaru, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa kata ya mjini Songea mjini. Mimi nimefurahi sana uwepo wa hii tour ambayo imeanzishwa na Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Ruvuma, kwa sababu nimefika Nyasa, kuna mandhari mengi sana mapya, tumeenjoy fukwe nzuri. Hii yote ni juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia, kuanzishwa kwa Tanzania Royal Tour. Tanzania Royal Tour ilivyoanzishwa, kuna tour mbalimbali sana zilianzishwa ndani ya mkoa wa Ruvuma, na mojawapo hii yote ni kuunga juhudi za Tanzania Royal Tour. Na tumeona mafanikio mengi sana yaliyotokana na Tanzania Royal Tour. Hata sisi huko leo tumefika kwenye hii tour, watu wengi sana kutokana na clips tunazochukua, tunazofika mazingira mbalimbali. Hii tour ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma itahamasisha watu wengi sana kuja huku.
Kwa majina naitwa Sufian Abdalla Mkilanya, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Vijana mkoa wa Ruvuma. Mara nyingi sana kuna vijana ambao huwa wanaongoza watu kufika hapa. Pia ni fursa nzuri sana kwamba nakumbuka kabla mimi kuwa kiongozi kwa kuwaleta watu huku, kwamba kuna mtu huwa ndo alikuwa ni kazi yake kwamba huwa analeta watu huku naye anajipatia maslahi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa sisi vijana ambao tunaishi mazingira haya kwamba wengi wananufaika kwa staili hiyo. Ongoza watu ambao wengi wamekuwa wanachoka pale njiani, wanashikwa mkono, wanaletwa katika mazingira hapo. Kwa hiyo wanajipatia riziki kwa staili hiyo.
Kwa majina naitwa James Anthony Lifa, katibu wa vijana kata Mateka. Shukrani zangu za dhati kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Usiogope. Serikali yetu inatujali tena hasa vijana. Vijana jitokezeni kwa wingi, mliokuwa mna uchumi msiweke ndani. Toeni uchumi wenu nje, changamkeni fursa.
Katika siku mbili za ziara ya Twenzetu Nyasa, watalii wamepata fursa ya kutembelea fukwe za Nyasa, mlima Mbamba na maeneo mbalimbali ya uwekezaji yaliyopo katika wilaya ya Nyasa. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV.